Mmeteswa sana. Mkiangalia future yenu kwenye eneo hilo hamuoni. Na wengine mnaulizwa maswali na familia zenu, huna majibu. Ninawaombea leo Mungu afungue milango yenu ya ufahamu. Kama ni biashara, hata kama ni ndogo, hata kama ni ya kutembeza mahindi ya kuchemsha, hata kama ni yoyote ile, Mungu awape kitu cha kufanya. Mungu awape kitu cha kufanya. Mnaosoma, Mungu awasimamie kwenye masomo yenu. Uchumi isiwe kikwazo cha kurudi dhambini. Lakini pia mlango wa mahusiano. Wengine mna watu ambao wanatakiwa kutoka kwenu, wamewaharibia maisha yenu ya rohoni. Wengine mnatembea na mapepo na majini, mmeyapata huko. Wengine mlivunjiwa ubikra na watu wenye maagano na kuzimu. Mlinunua matumbo yasiyopona. Nguvu za Mungu ziko hapa leo, ziko hapa leo kuwaweka huru. Na mlioko kule nyuma, mmepita umri huu, ombeni kwa ajili ya vijana hao. Wengine ni wazazi kama mimi, ombeni, ni vijana wetu. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa kunipenda. Hujawahi kukata tamaa kwa ajili yangu, hata kama mimi nimekata tamaa mara nyingi. Leo Yesu, nimejua unanitafuta, unaniita, unataka kuniokoa, unataka kunifungua, unataka kunitoa kwenye maangamizi haya, kwenye mateso haya. Ee Yesu, agano lolote lililofanywa juu ya maisha yangu kwa kujua, kwa kutokujua, leo hii naruhusu damu ya Yesu, naruhusu damu ya Yesu initakase, inioshe tena. Ee Yesu, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha mateso, kitabu cha magonjwa, kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Ninakuamini Yesu kwamba leo uko ndani yangu na mimi ndani yako, na kuanzia leo ya kale yamepita, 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 ya kale yamepita na yaweka mbali na maisha yangu. Tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Napita hapa, uweza wa Mungu unapita hapa, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu. Funika tu macho yako, usishughulike na mtu mwingine. Mpaka kule nyuma kanisa, simama, funika macho yako. Na unaweza ukashika tumbo lako kwa ajili ya watoto wako, hawako hapa, na unaweza ukashika tumbo kwa ajili yao, ukamwamini Mungu pamoja na sisi. Hata unayetufuatilia YouTube, unaweza pia ukashika tumbo mahali ulipo kwa imani. Ombea watoto wako, ombea kwenye eneo la uchumi, ombea kwenye eneo la mahusiano. Waombee, waombee, waombee. Unakumbuka hata ushoga na usagaji unapita kwenye lango hilo la mahusiano. Waombee, omba Mungu, mwambie Mungu awavushe hapo kwenye uchumi. Mungu awape vitu vya kufanya, awafungulie mlango wa baraka, awafungulie hata kama akili zao zimefungwa. Na uko hapa leo, mwambie Yesu, natamani kuona. Mungu akupe kukasirika, Mungu akupe kufanya, kuchukua hatua. Nguvu za Mungu zinapita hapa. Ndio, ndio Bwana, nguvu za Mungu zinapita hapa. Mapepo hayatavumilia, mapepo na majini hayatavumilia hapa. Uweza wa Mungu unapita hapa. Mapepo na majini hayatavumilia. Uweza wa Mungu unapita hapa. Nguvu za giza, mmeonea wasichana hao, mmeonea vijana hao, mmeonea maisha yao, mmewatesa kwenye mahusiano, mmewatesa kwenye uchumi, mmefunga njia yao ya masomo, mmeharibu future zao.
Saa hii wana mashaka na hofu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nyinyi mapepo mnanisikia? Toka, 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 toka! Na waamuru saa hii, na waamuru sasa, na waamuru sasa, naachilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu unapita kila mahali, moto wa damu ya Yesu unapita kila mahali, moto wa damu ya Yesu juu ya kila msichana aliyoko hapa, hata wale walioko kule nyuma. Naachilia nguvu za Mungu, naachilia uwezo wa Bwana, naachilia nguvu za Mungu. Matumbo yao yakafunguliwe sahihi, matumbo yao yakafunguliwe sahihi. Wengine wana vifungo hata vya magonjwa, wengine wana vifungo vya mateso, wengine wamefanyika na madhabahu za giza, wengine wamefanyika madhabahu za kuzimu. Leo hii na watoa kwenye hiyo mikataba, na watoa kwenye hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo, wakawe delivered, wakatoke huko, wakakombolewe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Wewe pepo na kuamuru sahi, haya moto, moto, na kuona umeshikilia tumbo la huyo dada, umeshika tumbo lake. Haya, toka, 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 toka na kuamuru kwa jina la Yesu. Wako wamama wamemwamini Mungu kwa ajili ya watoto wao, popote walipo waguse. Wanaotufuatilia YouTube, ponya matumbo yao, fungua milango ya uchumi, fungua milango ya uchumi mbaya kwenye masomo yao. Wengine wanateseka na ada, wanateseka na maisha. Fungua milango ya baraka kwa jina la Yesu. Mungu, ninakubariki, ninakutukuza kwa sababu unastahili. Pokea sifa, heshima na utukufu. Wewe ni Mungu unayestahili. Wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu unayetenda mema. Wainue watu hawa wafike mbinguni, wasikosekane kwenye ufalme wako. Badilisha maisha yao rohoni, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote sema amen. Pigie Yesu makofi mengi kabisa na vigelegele. Amen. Mungu awabariki.